Bado niko na moja kita DJ ambaye anasumbua kwenye game kwa sasa hivi, game la Singeli, DJ Boba, wapeleke Boba kama kawa shwari hivi.
Kama kawa shwari.
Unajua bana, mimi nilivyosikia Boba, Boba ilikuwaje mpaka wakaitwa jina hilo?
Boba ni tuseme tu ni jina ambalo nilipewa na familia yangu, tuseme ni mjomba, kwa sababu mimi nimezaliwa katika familia ya Uswahili. Uswahili kabisa, nikisema Uswahili ni Uswahili kama unavyoona kwetu ndio hivi hivi, ni Uswahili. Kwa hiyo mimi sikuwahi kubahatika kukaa sana kwenye mikono ya mama, mimi nimelelewa katika mikono ya mjomba. Mjomba kama hivyo nilikuwa ni muuni, hamna sehemu jua, ukiulizia baba Tony hamna mtu asemjua. Kwa hiyo jina mimi nilipewa tu maskani hilo Boba. Ya, ila sio kwamba ni jina langu halisi. Na hilo ni Boba tu nimepewa, ni jina mtaani, ni jina maarufu kwa kote tunapopaongelea.
Jina halisi nani?
Hiyo siri yangu bwana, siwezi kutaja jina langu bwana.
Kwa hiyo ndo hata jina hutaki kutaja.
Siwezi kulitaja kwa kweli.
Ndio.
Jina siwezi kulitaja.
Ndio. Na elimu yako iko vipi ya shule?
Elimu yangu ya shule nimesha form 2.
Form 2.
Ya.
Shida ilikuwa nini?
Ni uwezo tu wa hali za kifedha katika familia.
Mwaka gani huo form 2 unapoishi?
Mwaka juzi.
Mwaka juzi ilikuwa ni 2023.
Ndio hiyo.
Ndio. Kwa hiyo mpaka mwaka jana ungekuwa ushamaliza shule.
Kitambo.
Ndio. Sasa uone kama unajimiss pia labda hata siku moja au hujamiss maisha ya shule?
Kutoka sasa nishaingia katika kazi ya muziki. Shule kuemesi ni ipo kwa sababu hata kuna watu wengine wanatamani, wakwambia kuna muda wanatamani kurudi shule.
Ndio.
Hata mimi na miss, lakini siwezi kurudi shule kwa wakati huu.
Ndio. Akitokea mfadhili akasema Boba, mimi nataka nikurudishe shule mdogo wangu.
Hiyo sio kweli kaka, siwezi kurudi shule.
Kwa nini?
Siwezi kurudi shule.
Kwa nini uweze?
Ndio hivyo tu, siwezi kurudi shule.
Shule ndo msingi wa kila kitu.
Naelewa ni msingi wa kila kitu, nishajichagulia tu. Labda mtu ndugu wangu kuna vitu kadhaa kadhaa vimebaki vya kujifunza mbeleni vikusaidie hivyo, ila sio kurudi shule moja kwa moja.
Ndio.
Boba anaanza form 2 tena.
Ndio.
Haiwezekani.
Au sio?
Yeah.
Na kipindi ambapo unakuwa, ndoto yako haswa ilikuwa nini ukitoa ndoto ya kuwa DJ?
Da, wa ndugu yangu mimi niseme tu uongo. Mimi muziki naupenda. Yaani mimi toka nipo shule ni muziki. Hata mama nishaambia, kama angekuwa mama yangu angewaambia kwamba mimi muziki nasoma, nishasema kwamba nikimaliza nipeleke chuo kwa DJ LB nikasome muziki.
Ndio.
Yeah, yani muziki ni kazi naipenda.
Hujawahi kukutana naye DJ LB?
No, sijawahi kukutana naye. Yeah.
Lakini unaishi siku moja kukutana naye.
Yeah.
Ndio. Appreciate unazipata kutoka kwa ma DJ wakubwa wa Singeli.
Yeah, nazipata. Nazipata na nishauri nini nifanye, nini nifanye ili watu wakijue hivyo, napata sana.
Game lina vitu vingi sana, game la Singeli. Tunashuhudia wasanii wa Singeli pamoja na ma DJ wa Singeli wakifanyiana figisu. Hizi mambo haujawahi kukutana nazo, wanafanyiwa figisu?
Figisu wakati mmoja namba moja mfanya figisu. Yaani mtu akija kunifanyia mimi figisu ajipange kaka.
Ndio.
Mimi nifanyie figisu. Yaani ujipange kweli kweli kuja kunifanyia mimi figisu.
Kwa hiyo umejipanga.
Mimi nimejipanga kaka.
Umejipanga kwa aina gani?
Sasa mimi naelewa muziki wa Singeli, unaelewa.
Ndio.
Muziki wa Singeli yaani nauelewa very well.
Ndio.
Yeah.
No.
Sababu kwenye game ya muziki wa Singeli mimi sijaanza jana.
Ndio.
Mimi nimeanza muda ya kipindi hicho sina jina.
Sasa hivi umejipata una jina.
Wale huko kote wanajua mimi nimewapigia sana wa Singeli wengi.
Kama msanii gani?
Ukiachana na hawa kina Meja Kunta au huko wa mtani mtani kushapiga sana. Wa kitambo wanaanza muziki wao wakina Dula Six Bullet sio wote shapiga.
Kwa hiyo Meja Kunta umepiga.
Meja Kunta hapana sijawahi kumpigia. Ila nakumbuka kuna show moja ile ya Pateni sauti ilikauka. Ile nilipiga.
Ndio.
Meja Kunta Future Pateni.
Ndio.
Yeah.
Noma sana. Ikibegi kina nini huko ndani? Na kwenye kila interview unatembea nacho, kwenye show unatembea nacho. Kina nini huko ndani? Nikasema siku moja nitamuuliza.
Amna, kibaki mimi nabeba laptop tu, laptop, chaji wa sauti basi.
Hebu kifungue tu kione.
Sasa ukifungua itakuwa uongo. Ila kibegi ni hiki hapa.
Au kibegi cha urisi.
Ni cha muda sasa hivi. Kwa kila nilipo hiki kipo.
Kinaweza kikawa cha urisi.
Amna, sio cha ulisi wala nini.
Au tunasema tunatembea na tunasema kwamba hiki ndo kila kitu, yani kwamba nikivua hiki sio mimi sifanyi kitu chochote.
Ya, ndo kila kitu tuseme.
Ndio. Noma sana.
Bila hiki hakuna Boba.
Au sio? Ya, noma sana. By the way, nataka nifahamu kitu kimoja. Pateni ulikutana naye vipi mpaka mkaanza kufanya na kazi?
Pateni. Pateni nakumbuka nilikutana naye kwenye event moja.
Ndio.
Ilikuwa ni Mabibo kama sikosei hapo Mabibo sokoni.
Ndio.
Nilikutana naye hapo huko, nilimuomba mimi, Pateni, naomba nikupigie mziki. Pateni alikuwa na roho kidogo ya kusita kwamba pige mziki afu mtu simfahamu, nikisheki mimi nilikuwa ni mdogo, kwa hiyo ilikuwa ni uaminifu mdogo kwake kwamba mimi kumpigia mziki. Ila kwa bahati nzuri naseme Pateni alikubali nimpigie mziki. Sasa siku ile kitu kimoja tu ndio kilichofanya nisimpigie Pateni mziki. Nini? Wala sauti. Nilikosa sauti, kwa siku hiyo sikuweza kumpigia. Ila kuna event moja tulikutana Vingunguti. Uwanja wa Vingunguti kwa kuna show kama sasa ni ya diwani sijui ile. Nikakutana naye nikapiga, kwa sababu nilikuwa napiga mimi mwenyewe bila msanii yani. Kwamba nilikuwa napiga watu wanaruka kwa sababu kwa kimo changu nilivyo, watu walikuwa wanaenjoy wanafurahi. Pateni akaona kumbe anaweza hivi. Basi Boba piga, nikampigia nakumbuka nituliua toka siku hiyo. Pateni Boba, Boba Pateni. Hivyo.
Noma sana. Ukisikia ile wapeleke Boba, unakuwa kama unapandwa na wazimu hivi.
Lazima nipande sasa, ni intro yangu hiyo tayari, kibwagizo ambacho msanii amenitengenezea kujitambulisha mbele za watu. Kwa sababu Pateni anapopanda watu wanajua nyuma kuna Boba. Huwezi kusikia siku nipe string nani, sijui nipe string nani.
Ndio.
Nipe string Boba, wapeleke Boba.
Ndio. Na wewe unapeleka kweli.
Na wapeleka kweli. Kama unavyoona sasa kuna show ambayo tumeharibu sisi.
Mmeua. Kuna comment moja niliisoma, mlikuwa kwenye moja kati ya kituo ndani ya wiki hii, kipindi kile siku ambao mlienda sehemu moja hivi mkavalia kama mko shule, au sio bana? Kuna comment nikaisoma, unajua ilikuwa nasemaje? Ilikuwa nasema kwamba DJ ana vibe kuliko msanii. Ni kweli ukijiangalia una vibe kuliko msanii mwenyewe?
Kweli hiyo ipo wazi kwamba hata kwenye comment zangu katika platform zangu naona mimi nina vibe kuliko Pateni.
Una vibe.
Afu mimi na Pateni kuna kitu tumejitengenezea. Kuna muda unaona Pateni anaimba anaangalia. Ni vibe ambayo mimi na Pateni tunaitengeneza. Pateni hawezi kuimba akiwa anarukaruka, ila mimi naweza kupiga muziki nikiwa narukaruka.
Ndio.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo hapo mimi na Pateni mwenye vibe inajulikana kabisa, Boba ndio mwenye vibe.
Ndio.
Yeah.
Noma sana. Au ulizungumzia pia kuhusu ile show ambayo sauti ilikauka. Ndio na kwa jinsi ambavyo wanavyofikiria sauti ilikauka ni kwa ajili ya mlipiga show nyingi ama kuna namna nyingine sauti ilikauka watu walishaanza kufanya figisu?
Amna, hiyo ni hali tu ya kiusanii ipo, tuseme kwamba sauti kukauka, labda naweza nikasema kwamba ni show nyingi labda tulifanya. Yeah. Kwamba siwezi kulijaji sana swali hilo, ila kikubwa ni sauti ilikauka kwa sababu ya show nyingi.
Ndio.
Ila tulivyoshuka stejini asubuhi tuliamka sauti ilikuwepo.
Ndio. Yes, balaa zito. Tuje sasa hapa. Jana mlikuwa moja kati ya kituo cha redio hapa nchini Tanzania, mkafanya mahojiano, msanii wako akafanya mahojiano, au sio bana? Na kama ninavyoelewa alipo Boba yuko Dogo Paten. Boba anagongesha, Dogo Paten anaimba na vitu kama hivyo. Yale mahojiano nadhani umeyaona na yametrend sana. Nikasema ngoja hata nimtafute DJ wa Paten na yeye aeleze maoni yake jinsi ambavyo baada ya kuona msanii vile alivyohojiwa, na wewe ulijisikiaje baada ya kuona yale mahojiano ambayo amefanyiwa Dogo Paten?
Mimi nilijisikia vibaya sana kutokana na majibu aliyotujibu wale waandishi.
Kwa nini?
Nikwambie kitu kaka, sisi mpaka sasa hivi mimi nilipofikia kwamba nimekutana na interview nyingi, waandishi wengi. Yaani mimi ninapozungumzia kwamba wale waandishi walichokifanya jana, mimi sikukipenda kaka.
Ndio.
Sikuweza kuongea kwa sababu interview sio yangu.
Sio yako.
Ila kwamba nyie mmenitafuta, mmenifuata, mimi nitawaambia jinsi ilivyokuwa. Pateni akajibu kitu kibaya.
Ndio.
Hata kwenye platform tunaona watu wengi wanaliongelea hiyo swala. Sasa we mtu unauliza maswali ya shule tu, ile ni baraza ya mitihani. Maswali ya shule tu. Ile ni baraza, yule ni msanii kaka. Bwana, elimu yako iko vipi? Nimeishia kidato fulani. Kama nilivyokujibu hapa. Hivi na hivi na hivi. Sasa mtu anauliza sijui baada ya nini nini nini, yani sijui nini, yani sikumuelewa kwa kweli. Aliniacha wewe anaandishi. Na mimi sikuweza kuliingilia kati ile swala. Ila kikubwa wale waandishi walichokifanya jana sisi hatujakipenda. Kwangu aliwapateni. Msanii katika siku ambayo alijisikia vibaya ni jana.
Ikitokea vitu kama vile msanii wako ni mdogo kwenye game, bado hajakomaa pia kwenye masuala kama yale ya pressure za mitandao, hakupata pressure labda, yani kwamba kuwa na msongo wa mawazo hivi?
Alijisikia vibaya Pateni, akafikia mpaka kulia. Yaani alijisikia vibaya.
So yeye tu, hata mimi nilijisikia vibaya sana katika siku ambazo walituharibia siku zetu, hata kula yenyewe chakula tulikuwa tunakiona cha moto hakipoi, na wakati tunaona hapa kuna feni kinapoa, ni jana.
Ndio. Kwa Pateni chozi lilimtoka.
Alijisikia vibaya sana.
Ndio. Hakuna mtu ambaye mkubwa yoyote, msanii mkubwa ambaye alimpigia simu Pateni kwamba kumpa pole kwa kilichotokea, labda kumpa ushauri pia?
Sikufahamu kwa sababu mimi na Pateni kwa sasa hatukai pamoja. Kila mtu anakaa mahali anapoishi. Kama unavyoona kwetu mimi naishi huku, Pateni anaishi huku. Kwamba ikitokea simu interview mimi nachukua usafiri naenda. Kutokea kuna issue ananipitia tunaenda. Yeah, hivyo. Ila sikufahamu kwamba, ila sidhani kwa swali lilotokea Pateni kutopigiwa simu na mtu kupewa pole ni uongo, ni kweli. Yaani lazima apigiwe simu na watu kadhaa, kwa sababu Pateni kwa sasa hivi stage alofikia ni ana watu wengi, watu wa karibu zaidi, watu wanaomshauri kitu fulani fanya, fulani usifanye, hivyo.
Ndio.
Yeah.
Sawa. Na kipindi ambapo huwa mnataka labda kwenda kwenye interview, huwa mbali na Pateni ambaye anakuambia kwamba tuna interview, kuna mtu yoyote ambaye anasimamia labda tuna wa madogo tuendeni kwenye interview na vitu kama hivyo?
Yeah, yupo mtu anayesimamia
Kuhusu masuala mazima ya interview.
kila kitu, yani sio kwenye, yani kuna muda anasimama kama designer, yani mtu anayejituma.
Ndio.
Ni mimi, sisi tuna mameneja wawili ambao wanatusimamia.
Ndio.
Ni meneja Balala na meneja K Prince.
Ndio.
Yeah, hao ndio mameneja ambao wanatusimamia sisi. Na ningependa tu yani kuwapa hongera zao, wanajua jinsi ya kuishi na msanii. Yeah, wana love. Yani hivyo, yani wanaishi kwa upendo. Mimi nimekaa nao wale washikaji, hawana longolongo yote. Sio kama tuseme labda ndio mameneja ambao tumekaa chini tumesaini nao vitabu. Hapana, ni mameneja ambao wanatusimamia kwamba dogo zangu hivi na hivi na hivi na hivi, hivyo wanapenda ni tuendelee kimuziki na kimaisha.
Ndio.
Yeah.
Sawa, baada ya wewe kuona ile situation, unadhani kwako wewe imekufunza nini?
Na imenifunza kitu kikubwa sana. Kikubwa yani kwamba hatutaki kuishi mfano mzuri kama wale. Hawachofanya sasa hivi. Mimi sijawahi kuona, yani wewe nimeona interview zako. Yeah, nimewaona wanaofanya interview wengi, mahost kibao. Yaani kwamba kuna watu ambao wanapenda kazi ile, wanajifunza. Sasa wewe pale unajifunza nini?
Kumbe kuna watu walikuwa wanapokea namna chochote.
Hiyo ipo kaka, mimi nilipanga hiyo siri ya naona sasa hivi kuna vitu vinakufikia hapa.
Nimeona hata Fido kaposti.
Hata Champion Katoto naye kapost text, anatumia text na watu kwamba inabidi watu walibie, kwamba sisi tunategemea TikTok kwamba kuposti vitu sijui nini. Ya Champion Katoto amewacheki wale. Hajajibu chochote, ila kikubwa alimwambia tu message ya mwisho niliyoiona kwa Champion Katoto kwamba namba yako ipi inapokea, kwamba ile ni dhahiri shairi kwamba wanataka kumpa rushwa Champion Katoto afute posti alizoposti Champion Katoto kwa Pateni.
Yeah.
Yeah.
Ni kina nani hao?
Asiwafahamu kwa kweli. Ila ni ile ni screenshot afu imekatwa kwa namba ikuonekana. Yeah, ila message ni zipo.
Champion Katoto yeye anasemaje? Hajakwambia kina nani?
Hajaniambia na sijajua msanii kama amewasiliana naye. Sifahamu.
Hiyo issue haijafika kwa msanii bado.
Na hisi hajafika. Labda ningejaribu kumpigia kama atapokea tumuulize.
Ndio.
Yeah.
Kwa nini nadhani watu wanataka kuharibia?
Hizo ni chuki tu ambazo zipo katika mziki. Alafu sisi hatuwezi kuishi kwa komenti za watu.
Ndio.
Katika komenti mbaya 100% sio zote zitakuwa mbaya. Kuna chache zitakuwa nzuri. Kwa hiyo sisi tunahisi labda ni kwa mafanikio haya madogo ambayo tumefikia kujulikana sehemu kadhaa na sehemu kadhaa, ya hivyo.
Au huko nyuma kuna namna sehemu ambayo ametoka Pateni kuna watu wamewakataa then nao wamekasirika na vitu kama hivyo.
Hamna Pateni hajawahi kumkataa mtu. Mimi naona comment nyingi Pateni ni dharau, sijui nini, sijui nini. Pateni mimi nimeishi naye. Tumekaa geto moja tunalala chini, mimi na Pateni tupo watatu. Mimi, Pateni, rafiki yangu anaitwa Chuga na Pateni mwenyewe. Tunalala chini. Sisi tunamjua Pateni A to Z kuliko wanavyomjua wao. Yeye sasa anatoka anaenda studio. Pateni yeye alikuwa anarudi, sisi tunamjua. Pateni ana dharau, ana kiburi, ana nini. Ni mtu mmoja peace sana Pateni.
Ndio. Ya, sawa. Neno lolote kwa mashabiki wa Pateni, kwa mashabiki wa Boba?
Sisi tunawapenda. Tunaomba waendelee kutusapoti katika sanaa yetu ya muziki. Wasisahau kwenda kusubscribe kwa account ya msanii.
Subscribe pale, comment tukute za kutosha, mbaya nzuri, sisi zote tunapokea. Bali ni comment tu basi kwamba hivyo tunawapenda, waendelee kutusupport.
Asante sana, wapeleke Boba.
Na noma.
Noma sana.